Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na Ligi Kuu Tanzania Bara imeweza kuendelea kwa michezo mitatu, ambapo mchezo wa kwanza kabisa ulikuwa ni kati ya Polisi Tanzania na Dodoma Jiji, ambapo Polisi Tanzania waliweza kushinda magoli 3-0 katika uwanja wa Ushirika mkoani Kilimanjaro katika mji wa Moshi. Mchezo wa pili ulikuwa ni kati ya Tanzania Prisons na Azam FC, ambapo Azam FC waliweza kushinda goli 1-0, goli likifungwa na Prince Dube ambaye ni wa moto kwelikweli, akiweza kuipa pointi tatu muhimu timu yake hiyo ya Azam FC katika uwanja wa Nelson Mandela huko mkoani Rukwa. Na mchezo wa tatu ulikuwa ukisubiriwa kwa hamu sana na mashabiki ulikuwa ni kati ya Simba Sports Club na Gwambina FC. Mchezo ulikuwa ni mzuri kweli kweli, ambapo Simba Sports Club waliweza kuibuka na ushindi wa magoli 3-0. Goli la kwanza likifungwa naye Meddie Kagere mnamo dakika 41 na dakika ya 50 goli likifungwa naye Pascal Wawa kwa mpira wa faulo, ambapo alipiga shuti kali kabisa na kuweza kumshinda golikipa wa Gwambina FC Mohamed Makaka. Na goli la tatu la Simba Sports Club lilifungwa dakika za mwisho kabisa za kipindi cha pili, ambapo Chris Mugalu aliweza kuweka mpira nyavuni na kuonekana kuwa ndiye mshambuliaji hatari kweli kweli, kwani kila mchezo anaoingia basi anaweza kutupia nyavuni. Basi baada ya michezo hiyo ambayo imeweza kupigwa kwa siku ya Ijumaa na ile ambayo imepigwa kwa siku ya Jumamosi ya leo, msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara unasimama kama ifuatavyo, ambapo Azam FC wapo pale kileleni wakiwa na pointi zao 12, wakifuatiwa na Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club wakiwa na pointi 10. Nafasi ya tatu wapo KMC wakiwa na pointi 9. Nafasi ya nne wapo Polisi Tanzania wakiwa na pointi 7, wakifuatiwa na Dar es Salaam Young Africans katika nafasi ya tano pointi 7. Nafasi ya sita wapo Dodoma Jiji wakiwa na pointi 7. Timu zote hizi zinatofautiana magoli ya kufunga na kufungwa, ndio zinazowapanga namna hiyo. Nafasi ya saba wapo Namungo FC wakiwa na pointi zao 6, sawa na Biashara United katika nafasi ya nane wakiwa na pointi zao 6. Nafasi ya tisa wapo Mtibwa Sugar wakiwa na pointi 5. Nafasi ya 10 wapo Ruvu Shooting wakiwa na pointi 4, sawa na Tanzania Prisons katika nafasi ya 11 wakiwa na pointi 4, sawa na JKT Tanzania katika nafasi ya 12 wakiwa na pointi 4. Nafasi ya 13 wapo Kagera Sugar nao wakiwa na pointi zao 4. Magoli ya kufunga na kufungwa ndiyo yanayowatofautisha. Na nafasi ya 14 wapo Ihefu FC ambao wana pointi 3, na nafasi ya 15 wapo Coastal Union wakiwa na pointi 1 tu hadi sasa, na sawa na Gwambina FC wakiwa katika nafasi ya 16 wakiwa na pointi 1 tu hadi sasa, ila tofauti ya magoli ya kufunga na kufungwa ndio inatofautisha kati yao na Coastal Union. Nafasi ya 17 hapo Mwadui FC ambao hawana pointi hadi sasa, na Mbeya City ndio wa mwisho kabisa nao wakiwa hawana pointi isipokuwa wakiwa wamefungwa magoli mengi katika michezo ile ya Ligi Kuu Tanzania Bara ikiwa raundi ile ya 4. Hapo Jumapili Dar es Salaam Young Africans watashuka dimbani kupambana na timu ya Mtibwa Sugar katika uwanja wa Jamhuri mkoani Morogoro. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana.